Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya Simba. Kuhisi maumivu katika kifua. Utakuwa na maelewano mazuri na mtu wako wa karibu. Kwa baadhi yenu mtatembea umbali mrefu kulihangaikia jambo fulani. Koo kukwaruza au kuwashwa. Ratiba za kazi kuongezeka. Mtu kufanikiwa kukutenganisha na mtu. Kupata ushahidi kamili. Kupuuza maagizo ya mtu. Kujihisi kuishiwa nguvu. Nyota ya Mshale. Utakuwa kwenye makubaliano yenye manufaa. Utakuwa na uhuru wa kufanya jambo. Kutotaka mtu akumbushie kitu. Kuona sehemu inayotoa maji kwa kasi baada ya bomba kupasuka, ikiashiria utapata riziki ya ghafla au jambo zuri kulipata, na kuna baadhi ya watu watanufaika na wewe. Kuna fursa utakayoikataa. Kusahaulika katika jambo muhimu kwa kutopatiwa taarifa yoyote. Kuona kitu kitakachokupa utata wa kukielewa. Kufikiwa na mtu kwa jambo zuri. Kujishtukia kwa mtu. Nyota ya Punda. Kuwekewa pesa kwenye akaunti yako bila kujua au ujumbe kuchelewa kukufikia. Kumuunganishia mtu katika kazi. Kuonana na mwanasheria kwa ajili ya kusimamia jambo. Kupata ulichokitaka. Kubabaishwa na mtu kwa maneno yake. Kuhisi kifua kuwasha kwa ndani. Nyota ya Mashuke. Utatembelewa na watu unaoshirikiana nao vizuri kwenye jambo. Utakuwa sababu ya mtu au watu kupata kitu, kama sadaka au vinginevyo. Kwa baadhi yenu kupendelea sana kusoma vitabu vyenye mwongozo fulani. Amani itatawala ndani ya moyo wako. Mtu atakukosoa kwa kitu ambacho uko sawa. Rangi ya dark blue itakuwa yenye nguvu kwako na kukuwakilishia usalama na kujiamini. Hutohitaji kujibizana na mtu. Kuijua tafsiri ya kitu. Kupenda mambo mazuri. Kwa baadhi yenu kupitia maumivu yanayosababishwa na watu na kupelekea hali ya kulia. Utakumbukwa na mtu unayempenda. Nyota ya Mbuzi. Kupokea bahasha itakayotoka sehemu unayoifahamu. Mtu atakuhitaji uwe mwakilishi wake. Kuingiwa na hofu kama utaweza kufanya jambo. Kumsimulia mtu kitu. Kushtushwa na mwangaza wa kitu. Kupata maumivu ya kichwa. Kulaani kitu. Kufurahishwa na tabia ya mwenza wako. Kusikiliza jambo kwa umakini. Kusimamia mambo mengi kwa usawa. Nyota ya Ng'ombe. Kusikia habari zitakazokupa shaka au kukushtua. Kuhisi kufichwa kitu. Utafikishiwa ujumbe kwa njia ya ndoto. Mtu atakuelezea jambo la usiri. Kukasirishwa na majibu ya mtu. Hutohitaji kumsaliti mtu kwa tamaa za muda mfupi. Kukumbuka tukio la mtu au kifo cha mtu kila wakati. Kuamini unachokiamini kuwa kitakuletea faida. Kuhitaji kumshtukiza mtu kwa kumfanyia jambo zuri. Utakuwa kwenye maandalizi ya kufanya maamuzi magumu. Nyota ya Nge. Kutamani kuwa bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Utakuwa mwenye kufanya yaliyo mema. Kutubia jambo fulani. Kwa baadhi yenu kutamani kuingia katika ndoa. Kumkosoa mtu mbele ya watu wengi. Kupatwa na ganzi katika miguu. Kujisemesha kimya kimya baada ya kumkosea mtu. Nyota ya Kaa. Kuchomwa na kitu chenye ncha kali. Kuhisi mtu atakulaumu kwa kukaa kwako kimya. Kuhofia jambo kama litatokea. Kumfungulia mtu biashara. Kuongelea sana mambo ya kidunia kwa walioyapitia watu wako wa karibu. Kuhisi njaa wakati wa usiku. Kuota kuku mwenye mayai yake au aliyetotoa vifaranga kwenye kiota chake. Inakujulisha jambo zuri kutokea au heri kuipata. Nyota ya Samaki. Kujibana na kitu bila kutarajia. Kuhisi kinywa kichungu kila umezapo mate. Mtu kukubashiria jambo zuri. Utapata ujumbe utakaokufanya ufikirie sana. Umakini kuongezeka zaidi kwa mtu wako wa karibu. Kufanya majadiliano na mtu. Nyota ya Ndoo. Kuhisi hali ya utofauti wakati wa usiku. Kuhisi kukosa pumzi ya kutosha.
Kuyarudia maneno kwa mtu ikiwa haoneshi kukuelewa. Kupima wingi wa damu mwilini baada ya kuhisi kisunzi au kizunguzungu kila wakati. Kutoitekeleza ahadi kwa mtu. Nyota ya mapacha. Mtu kutaka kufanya jambo litakalokuumiza moyo wako. Kuiangalia alama aliyokusababishia mtu. Kukuta pesa sehemu ambayo hukuitarajia au kusahau kuwa pesa hiyo ilikuwa mahali hapo. Kupunguza gubu au lawama. Nyota ya mizani. Kujitahidi sana kumtendea mtu wema au mambo mazuri. Utahisi kufanyiwa kitu kwa kitu ulichopatiwa. Kuthibitisha namba mara mbili mbili ili usikosee. Utamwangalia mtu mwisho wake kwa anachokifanya. Utashangazwa na mtu kukuzungumzia vibaya. Kupata taarifa ya mtu kupooza mwili wake. Kujihisi kutikisika kichwa ukiwa umekaa kwa kutulia. Ni ishara ya jambo lililopo karibu yako ikiwa si zuri au unahitaji utetezi. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.